Ambapo wote tutakubaliana kwamba ili tukawe na uchaguzi ambao utaleta tija ndani ya taifa letu, kwa maana wapatikane viongozi watokanao na wananchi, wapatikane viongozi waliofanyiwa tathmini ya kina na wananchi, wenye uthubutu, wenye uwezo, wenye uzalendo na upendo wa kweli kwa taifa letu, hatuna budi kulipa gharama. Na gharama tunaopaswa kuilipa kama taifa, sisi wote kwa pamoja, ni kuhakikisha tunalinda amani ya taifa letu. Hakuna mahala popote katika historia ya nchi yoyote ile ambapo pamewahi kupatikana msingi wa maendeleo kwa kuvuruga misingi ya amani. Kwa hiyo kama vyama vya kisiasa, taasisi na asasi zingine za kiraia zinaamini uchaguzi ni msingi wa maendeleo katika nchi ya kidemokrasia, basi tunawasihi sana waendelee kuamini kwamba gharama ya uchaguzi ambao ndio msingi wa maendeleo katika nchi yoyote ya kidemokrasia ni amani ya taifa letu. Na lazima tuwekane wazi katika hili, maana mara zote watu wanasema amani, tulinde amani, tulinde amani, lakini amani nayo ina taratibu zake za kuipata. Amani haipatikani kwa njia ya majukwaa. Amani haipatikani kwa maandiko. Amani ni matunda, ni tunda la uongozi bora, haki, usawa, maelewano na upendo wa kweli kwa taifa letu. Ndio tunda la amani. Kwa hiyo tukielewana sisi kwa sisi juu ya mambo yanayohusu taifa hili, hata kama tukiwa na changamoto ngumu kiasi gani katika majadiliano, lakini kama sote tukaingia kwenye majadiliano kwa kuzingatia maslahi ya taifa kwanza, lazima tuwe na amani. Tutaepuka kuwatukana watu wenye mitazamo tofauti na sisi kwa sababu tunajenga taifa moja. Tutaepuka kuingia kwenye migogoro isiyokuwa na tija ndani ya taifa hili kwa sababu wote ni rasilimali ya kuleta maendeleo ndani ya taifa letu. Sasa ndugu wa Tanzania, leo mojawapo ya mambo ambayo ninatamani niyaseme siku ya leo ni nafasi yetu kama wananchi na kama vijana sisi wa vyuo na vyuo vikuu katika kuhakikisha tunaulinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa gharama yoyote. Lazima huu uchaguzi wa mwaka huu tuulinde kwa gharama yoyote. Kwa nini tunaulinda? Tunaulinda kwa sababu moja kwanza kubwa. Kama mara kadhaa nilipowahi kusema kwenye kipindi fulani cha medani za siasa, nikasema hivi, katiba ndiyo baba na mama wa taifa hili. Yeye ndiye anatuelekeza, sisi wote ni watoto. Hata rais mwenyewe yuko chini ya katiba. Vyama vya kisiasa ziko chini ya katiba. Mwenye hela asiyekuwa na hela wote wako chini ya katiba. Katiba ndio utaratibu ambao wote kwa pamoja tumekubaliana kuufuata kwa ajili ya uhai wa taifa letu. Kama katiba ndiyo roho ya taifa, ni lazima tuhakikishe roho hii tunailinda kwa gharama yoyote. Mkono wowote wa uovu unaojaribu kugusa uhai wa katiba yetu, lazima tujue kwamba mkono huo unakusudia kuharibu misingi ya amani ndani ya taifa letu. Hapata kuwa na Tanzania tena. Kwa hiyo kama vijana wasomi, wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, ni lazima tukubaliane tulinde maslahi mapana ya Watanzania wote, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, Awe mwanamke, awe mwanaume, makundi mbalimbali, wakulima, wafanyabiashara, wavuvi, machinga, uchaguzi mkuu unawahusu, ni maslahi yao. Chadema watasema twende kulia, CCM watasema twende kushoto, ACT watasema turuke juu, CUF watasema twende chini, lakini kama katiba imesema twende mbele, wote tunakwenda mbele. Kwa hiyo katika jambo hili wote ninaomba tuwe uelekeo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba yetu imetutaka twende kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini wakati huo huo watu kadha wa kadha wana hoja mbalimbali, hawajaelewana, hatujakubaliana. Wako ambao wanaamini uchaguzi huu tuna kila sababu ya kuendelea na kushiriki, lakini wako ambao hawaamini kama wana kila sababu ya kuendelea na kushiriki uchaguzi. Sasa nani anakuja kuleta solution ya mgogoro huo wa kitaifa? Solution inaletwa na baba na mama taifa hili ambaye ni katiba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulinde uchaguzi mkuu ili kusudi usiende kuwa malango ya kuingiza vibaraka wa watu wenye nia mbaya na taifa letu. Tuulinde uchaguzi huu ili kusudi usiende kufanyika kuwa malango ya kuingiza wahuni wenye nia kuzorotesha ustawi wa taifa letu. Tuulinde uchaguzi wetu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu, ili kusudi wale wanasiasa malaya malaya waliowahi kusemwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1969 wasipate nafasi ya kutumika na baadhi ya mabeberu kuwatafutia nafasi ya kula kuchuma rasilimali za taifa letu. Kwa lugha au maneno machache ni kwamba wanasiasa wenye tabia za namna hiyo ambao Mwalimu Nyerere aliwahi kuwasema mara kadhaa, hao tunasema the commercialization of political power through foreign sponsored puppets, yaani uuzwaji wa mamlaka ya kisiasa kwa kuwanunua watu wa ndani kufanyika kwa vibaraka vyao ili kusudi waje kuangamiza taifa hili. Hatutokubali hata kidogo. Usalama wa taifa letu kama nilivyosema, mwaka huu ni jukumu letu sote, na wakati huu lazima tupate maadui, na si Tanzania tu inapataga maadui wakati wa uchaguzi mkuu. Lazima tuambizane ukweli. Mataifa mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu wako maadui wa kiuchumi wa taifa hilo wanaojaribu kupandikiza watu wao, baadhi wanatoka ndani ya taifa na wengine ni taasisi na mashirika kimataifa, ili kusudi katikati ya zoezi la uchaguzi wapandikize ajenda zao na watu wao kwa maslahi mapana ya huko wanapotoka. Sasa sisi tusikubali, lazima tulinde kwa gharama kubwa uchaguzi wetu. Vijana oye! Adui zetu sasa hivi wametapakaa kila pahala, na watu salama waliokuwa salama wa kuwataja na kuwakemea adui hao ni sisi wasomi, tusidanganyane. Sababu vyama vyote vinatafuta dola. Uongo kweli? Wanasiasa wote wanatafuta nafasi za kwao binafsi na vyama vyao, lakini sisi tunatafuta nini? Maendeleo ya taifa hili. Tunatafuta uendelevu wa uhai wa taifa hili, tunatafuta uendelevu wa ustawi wa taifa hili. Kwa hiyo sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu ni mojawapo ya kundi salama la kuaminika kabisa ambao tunapaswa kusema na Tanzania wakatuamini, kwa sababu tutasema pasipo kujali itikadi za vyama, tutasema pasipo kujali dini zetu, tutasema pasipo kujali maslahi ya taasisi zozote zile za ndani ama nje ya taifa. Tutasema kwa sababu tunayo maarifa ambayo tungetamani ndani ya taifa hili twende katika uelekeo fulani. Kwa lazima tuwe na ujasiri wa kusema, Na tujiandae kusema. Na tukisema lazima mfahamu wapo watakao tukabili kutoka kila pembe kama vile adui zetu walivyotapakaa. Tusirudi nyuma katika hilo. Wakitutukana tuwasikilize kwa matusi yao, lakini msimamo wa maslahi ya taifa letu ubaki pale pale. Wakitutisha tuchukulie mithili ya wale mbwa wanaombwekea mtu mwenye maono na dhamira zake ya kuelekea mbele. Ukitazama tazama nyuma hatutofika safari. Sisi acha wabweke, kazi iendelee. Vijana wasomi, huu ndio wakati ambao jamii ya Watanzania, wazazi wetu, walezi wetu, ndugu na jamaa zetu wanatumaini sana kuwa nazo kuliko wakati wowote ule. Wako adui zetu, baadhi ya adui zetu wameshatapakaa mpaka kwenye taasisi za kidini, nyie mtashuhudia. Hao waliojitokeza ni wachache kati ya tapakaa kwenye vyama vya kisiasa, mtawaona. Hawa ambao mmeshawashuhudia ni wachache kati ya wengi wanaokuja. Lakini wapo baadhi ya adui zetu ambao wataamua kuasi viapo vyao, wataamua kuasi dira ya taifa, watajengua kwenye madaraka na nafasi walizopewa na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya maslahi ya mashirika na taasisi za kigeni kutoka nje na kundi la wachache hapa ndani. Watakuwepo, hawaepukiki, lazima tuwe tayari kuwapokea. Lakini udhaifu si kuwapokea, udhaifu ni kuwavumilia. Hawa hawapaswi kuvumiliwa, lazima wakabiliane, tukabiliane nao ndani ya dakika, sio zaidi ya dakika moja. Vijana we, ndugu zangu, hivyo basi kama vile Watanzania wenzetu wachache ambao baadhi yao ni viongozi wa dini ambao wameamua kuasi imani zao, baadhi yao viongozi waandamizi wa serikali ambao wameamua kuasi dira na maendeleo ya taifa letu, baadhi yao ni viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa na baadhi yao ni wanaharakati kutoka ndani na nje. Kama walivyoamua kuwa na ujasiri unaotokana na maslahi machache wanaojua wao ndani ya nafsi na mioyo yao, basi na sisi hatuna budi kujitengenezea ujasiri utokanao na upendo na uzalendo wa kweli juu ya taifa letu. Wakati wao fedha zikiwahamasisha kwa ajili ya kuleta vurugu, wakati fedha zikiwahamasisha kwa ajili ya kupotosha umma, wakati fedha zikiwahamasisha kwa ajili ya kutukana baadhi ya Watanzania na kuwadhalilisha kwa maslahi ya watu waliokuwa nyuma yao, sisi tukahamasishwe na uzalendo na upendo wa kweli kwa taifa letu. Tukubaliane, wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu na wasomi wote wa taifa hili, mwaka 2025 tukubaliane, liwake jua inyeshe mvua, vita hii inatuhusu. Vijana oye! Na hivi sasa nchi yetu tuna migogoro mingi sana, national conflicts mingi sana, ambao ukiangalia msingi mkubwa wa migogoro hii ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa sababu hii migogoro haikuwepo kabla au wakati tunaelekea uchaguzi mkuu. Uongo kweli? Unakaa unajiuliza 2020 walipomaliza uchaguzi walikuwa wapi 21? Walikuwa wapi 2022? Walikuwa wapi 2023? Walikuwa wapi 2024? Walikuwa wapi 2025 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Julai pengine? Tumebakisha miezi mitatu miwili. Ndio unasema oh, sasa nadhani tunabidi tufanye mageuzi ya kisheria twende kwenye uchaguzi mkuu.
Na lazima tuseme hii hoja wanaopaswa kuijibu si watu wa CCM pekee, kwa sababu wanaposema no reforms no election ipo general. Atamki no reforms no election to fans of CCM au members of CCM political party. Uongo kweli? Anazungumza pata kuwa na uchaguzi kwa Watanzania wote. Sasa wewe ni nani katika taifa hili? Kama tunavyofahamu, no reforms no election ni kampeni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na mara kadhaa wamekuwa wakisema sema, wamesema, wakapata uhuru wa kupita huku na kule kunadi kampeni hiyo kwa Watanzania ili wapate kuungwa mkono, kwa sababu ni kampeni ambayo imeasisiwa na vikao vya ndani ya chama. Uongo kweli? Haijawahi kutokea Watanzania wakaenda makao makuu ya chama chochote cha kisiasa wakasema bwana, makao tutaki uchaguzi, tunataka kwanza reforms, naomba mkatusemee. Hapana. Na mahala pekee ambapo Watanzania wanasemewa tunafahamu ni katika vyombo vyetu vya uwakilishi wa wananchi. Ngazi ya halmashauri kuna baraza la madiwani, lakini pia tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo imeasisiwa ndani ya vikao vya chama, na ninyi ni mashuhuda. Chama chochote kile cha kisiasa duniani katika nchi inayojali misingi ya kidemokrasia, lengo lake kuu huwa ni nini? Kutafuta dola. Kwa hiyo shughuli yoyote ya chama cha kisiasa, vikao vyovyote ndani ya chama cha kisiasa, ajenda zozote ndani ya chama cha kisiasa, lengo lake kuu litakuwa ni kutafuta dola. Tuko hapo? Kwa hiyo kama no reforms no election imeasisiwa katikati ya ndani ya vikao vya chama fulani cha kisiasa ambacho ni chama Chadema, manake wameasisi kwenye misingi ya wao kuwasaidia kutafuta dola kama chama cha kisiasa, ila hawajaasisi kampeni kwenye misingi ya kutatua changamoto za wananchi wa Kitanzania. Vijana hoye, hawajaasisi kampeni kwenye misingi ya kutafuta mageuzi makubwa kwa wakulima. Hawajaasisi kampeni ya no reforms no election kwenye misingi ya kutafuta mageuzi makubwa kwa wafanyakazi, mageuzi makubwa kwa wanavyuo. Hawajaasisi kampeni ya no reforms no election katika misingi ya kutazama wamachinga. Kampeni hii kwa sisi tunaweza kusema imekuja wakati wa kutamani madaraka na dola ndani ya taifa letu, iwasaidie wao kushika dola. Sasa je, sisi ambao hatuna uwezo wa kushika dola, reform zetu mnazijua vijana we? Reform za wakulima zitasemwa na nani? Reform za walimu zitasemwa na nani? Reform za madaktari zitasemwa na nani? Reform za wamachinga zitasemwa na nani? Na reform za wafungwa kule magerezani zitasemwa na nani? Ninyi mnasema no reforms, na ile sio no reforms. Wawe wazi na wawe kweli, waseme no electoral reforms, bila mageuzi ya kiuchaguzi.